Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, naomba kutoa taarifa fupi ya Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwanja cha ndege cha Iringa ni miongoni mwa viwanja 16 vilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo ya kitaifa wa miaka 15 ambao ulizinduliwa mwaka 2011 na ukaratibiwa kutekelezeka kupitia programu ya pili ya uboreshaji wa sekta ya usafirishaji, Transport Sector Improvement Program. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiwanja cha ndege cha Iringa ni miongoni mwa viwanja 11 vilivyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kwa kupitia mradi wa Transport Sector Support Project TSSP kati ya mwaka 2014 na mwaka 2017. Viwanja vingine ni pamoja na kiwanja cha Tanga, Simiyu, Lindi, Kilwa Masoko, Njombe, Singida, Lake Manyara, Songea, Musoma na Moshi. Kati ya viwanja 11 vilivyofanyiwa ufumbuzi yakinifu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala wa barabara TANROADS inaendelea na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Musoma, Songea na hiki cha Iringa. Aidha, Benki ya Dunia ambayo inafadhili upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa viwanja 11 kwa kuzingatia mapendekezo ya ripoti ya upembuzi yakinifu imekubali kufadhili ukarabati wa upanuzi wa viwanja vya ndege vya Tanga, Lake Manyara na ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja hiki cha Iringa kwa kupitia mradi wa TANTIP, Tanzania Transport Integration Program. Kwa sasa TANROADS inaendelea na taratibu za manunuzi za kuwapata wakandarasi na wahandisi washauri kwa ajili ya kuanza ujenzi wa viwanja hivi. Vile vile Benki ya Dunia kupitia TANTIP inafadhili mradi wa ujenzi wa barabara ya Iringa Msembe yenye urefu wa kilomita 104 ambayo inaishia geti la kuingia Ruaha National Park. Hivyo kufanya miradi hii miwili kuwa na manufaa katika sekta ya utalii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa ya kijamii na kiuchumi kupitia sekta ya utalii na kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante sana.